Swali namba 42 linaulizwa hivi: wito mkuu wa mwanadamu ni upi? Yeyote anapita na kujibu. Naomba mwasaidie maiki.
Wito mkuu wa mwanadamu ni kumtumikia Mungu.
Amesema wito mkuu kumtumikia ni kumtumikia Mungu. Asante kwa jibu lako, hilo sio jibu sahihi. Wito mkuu.
Wito mkuu ni Ukristo, yaani kuingia na kumwamini Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Wa kujibu ni mtu mmoja tu. Hivyo huyo wa kwanza alikuwa amepata max 0.5 ambao sawa na max 5 za kawaida. Kwa hiyo wana max 5. Wito mkuu wa mwanadamu ni kuwa mtimilifu kama Mungu, yaani kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu, huyo ndio wito mkuu. Swali la pili ambalo mmechagua
Namba 35.
namba.
35.
Asante. Swali namba 35 linaulizwa hivi: dhambi ni nini?
Dhambi ni kuvunja kwa makusudi au kwa bahati mbaya amri za Mwenyezi Mungu pamoja na zile amri za kanisa.
Asante, una maksi 20. Swali la tatu,
Swali namba 47.
swali namba 47, maadili yanamsaidiaje mwanadamu?
Maadili yanamsaidia mwanadamu kwa sababu
Naomba umpe maiki mwanakwaya mwingine.
hata mimi ni mwana.
Sawa, jibu. Jibu.
Asante. Maadili yoyote yamewekwa kwa ajili ya kumwongoza mtu yoyote. Hivi maadili yanasaidia katika kumwongoza mtu kuto kufanya yale ambayo cha kwanza hayampendezi Mungu pamoja na serikali au kwenda uongozi uliowekwa. Kwa hiyo maadili kwa ujumla yanamuongoza mtu asifanye lile ambalo linatofautiana na yale matakwa ambayo yamewekwa aidha kwa serikali au kwa Mwenyezi Mungu.
Asante, una maksi 20. Swali la nne ambalo umechagua,
Namba 50.
swali namba 50, hasira isiyodhibitiwa inasababisha nini?
Naomba kujibu kama mwanakwaya.
Jibu.
Asante. Katika mizizi ya dhambi na hasira pia ipo kama mzizi wa dhambi. Kwa hivi hasira inaweza kufanya ufanye dhambi, yawezekana bila kukusudia au kukusudia pia, lakini hasira inapelekea, ni mzizi wa dhambi ambao unaweza kupelekea ukatenda dhambi, ukaua au ukapelekea kuua.
Asante. Hasira isiyodhibitiwa inasababisha nini? Hii inaharibu mahusiano na inaweza kupelekea katika dhambi kubwa. Na hapo ulipoongeza kwamba unaweza ukakusudia ukiwa na hasira, hiyo haipo. Kwa hiyo kwa namna hiyo unapata maksi 15. Swali lingine,
48.
swali namba 48, dhambi ya kiburi ina madhara gani?
Najibu tena kama mwanakwaya. Dhambi ya kiburi. Kiburi pia inaweza kuwa ni mzizi wa dhambi, kwamba unapotumwa ukagoma, nyuma yake unaweza kutenda dhambi. Kumbe kupitia kiburi unaweza tukatenda dhambi. Kwa hiyo kiburi nayo pia ni mzizi wa dhambi. Kwa hiyo kupitia kiburi unaweza kutenda dhambi pia. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba
Asante, asante. Nilihitaji hilo jibu la kwanza ni mzizi wa dhambi. Asante sana, maksi 20.